Haya, wangwana wa Githunguri, hamjambo? Githunguri moriega. Githunguri, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Githunguri. Salala. Basi watu wa Githunguri na watu wa Kiambu, mimi nimefika. Mnasema tusonge wapi? Songa mbele kidogo basi, kidogo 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 mbele. Aya, Githunguri hoye! Githunguri hoye! Basi watu wa Githunguri, mimi nimefika hapa Kiambu leo kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu sana. Mambo matatu. Kwanza, nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya barabara ya Kiambu County. Nyinyi mnajua barabara za Mau Mau, tuko na kilomita 220 ya barabara za Mau Mau hapa Kiambu, na tulikuwa tumefanya kilomita 60. Mimi nimeongeza kilomita 40, na leo mimi nimekuja na pesa 3.6 billion ya kusukuma barabara za Mau Mau. Neguo, tunaelewana? Na niko hapa na PS wetu wa barabara kwa sababu watu wa Kiambu waliniambia ya kwamba wanataka barabara zao zitengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Mnajua hii barabara tulienda kuanzisha kutoka Ruiru ikafika hapa Githunguri ikakwama, si ndio? Na hii barabara inatakana itoke hapa Githunguri iende mpaka Uplands, si ni kweli? Sasa sikizeni, yule contractor alitusumbua nikamtoa. Sasa tunafanya procurement ya contractor mwingine, na wewe Bwana Mbugua, hii barabara sasa mimi nataka ikamilike ndani ya mwaka mmoja. Wananchi hawa niliwaahidi hiyo barabara na lazima itimike. Neguo, tunaelewana? Na zile barabara zingine zote, sikizeni watu wa Kiambu, in the last 2 years tumeongeza barabara ya lami Kiambu by 80 kilometers, na mimi nataka niwahakikishie zile barabara zote za Mau Mau, all the 220 kilometers ni kazi yangu kuzimaliza, na zile zingine zote ni kazi yangu kuzifanya, na hiyo barabara mtaniuliza mimi. Neguo, kwa miaka miwili mambo hayakuwa mazuri sana kwa uchumi wetu, lakini tumepanga mambo ya uchumi sasa imekuwa dhabiti. Hiyo uchumi mnajua dola ilikuwa imefika 165, sasa tumepanga imeteremka mpaka 128, 129. Mambo ya inflation ilikuwa 9%, sasa tumeteremsha imefika 3.5%. Sasa kwa sababu uchumi imekuwa dhabiti, sasa tuko na pesa ya kukamilisha miradi yetu yote, and that is why nimekuja kuwaeleza ile kazi mlinipatia ya barabara, sasa mimi niko tayari kuzikamilisha. Neguo, jambo la pili, nimekuja hapa kwa sababu mliniambia ya kwamba bado kuna manyumba hazina stima.
Na sababu hiyo tumepanga national program ya kuunganisha karibu watu milioni 1 Kenya mzima kwa mambo ya stima, na watu wa Kiambu watakuwa katikati ya hiyo mpango ya kuunganisha stima kwa manyumba ya wananchi katika taifa letu la Kenya. Na hapa niko na Bwana Wachira, Principal Secretary wangu wa mambo ya energy ama stima. Huyu Bwana Wachira ako na instructions, maagizo kwamba Kiambu must be in the middle ya hiyo kazi ya kuunganisha stima Kenya mzima, tukianza hapa Kiambu. Tumekubaliana jameni? Mimi nimekuja hapa, jambo la tatu, maneno ya soko. Tulikubaliana na nyinyi watu wa Kiambu ya kwamba soko ni muhimu kwa sababu inasaidia mkulima na inasaidia mfanyabiashara. Ni kweli ama si kweli? Sababu hiyo hapa Githunguri mimi niliwaahidi nitawajengea soko. Leo mimi nimekuja hapa na milioni 270 ya kujenga soko ya Githunguri, na ndani ya mwaka moja Neguo Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya barabara, ya mambo ya ujenzi, yuko hapa. Huyu mama Alice Wahome, waziri wangu wa ujenzi, nimemwambia hiyo soko ndani ya miezi 10 iwe imekamilika, kwa sababu tumetoa kina mama wanauzia barabarani, tunataka warudi waendelee na biashara yao hapo kwenye soko yao. Neguo, sikizeni watu wa Kiambu, kwa Kenya mzima, the whole country, hakuna county nimeweka pesa ya masoko kuliko Kiambu County, kwa sababu mimi najua nyinyi ni wafanyabiashara. Kiambu hii tunajenga soko 25 mpya in this Kiambu na pesa ya national government. Tunaelewana watu wa Kiambu? Mbali na hii ya Githunguri, another 25 markets will be built in Kiambu. 11 of them zimepita 50%. Zile zingine zinaendelea kujengwa. Ndani ya mwaka huu mimi nitarudi hapa na hawa mawaziri kuhakikisha ya kwamba hizo soko zote ziwe zimekamilika, muweze kupata mahali ya kuuza mazao yenu ya shambani, na wafanye biashara wafanye biashara mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, kwa sababu ni haki yenu. Tumekubaliana watu wa Githunguri? Watu wa Githunguri tumekubaliana? Mimi najua ya kwamba bado tuko na barabara zingine iko na matatizo, kama ile barabara ya kutoka Karia kwenda Ikino. Na nimeona watu wa huko, huyu Kago Walidi aliniambia watu wanapanda ndizi pande hiyo. Mimi nataka niwaeleze hiyo barabara ya Karia kwenda Ikino, kwa sababu mimi nimefika hapa leo na huyu Kago amenisumbua sana na maneno yake kila siku. Wewe Bwana Mbugua, panga, weka milioni 50 ya kwanza tuanze hiyo barabara, alafu wewe Kimani Ichung'wah weka kwa budget pesa ya barabara hiyo ya Ikino, tumalizie hiyo barabara, barabara iishe. Tumekubaliana? Hiyo kazi tunataka ikamilike ndani ya mwaka moja, tuwe tumejenga barabara ya Ikino. Tumekubaliana jameni? Hiyo barabara lazima tujenge. Tumekubaliana? Tujenge hiyo barabara. Nasema tujenge hiyo barabara. Wale wanasema tujenge barabara nione kwa mkono. Sawa sawa. Jambo la tatu, mimi nimefika hapa leo kwa sababu mimi tulifanya iko hospitali yenu hapa ya Githunguri, na watu wangu wa jeshi walikuwa wanajenga hiyo hospitali. Niko hapa na PS wangu Bwana Mariro ameniambia ya kwamba hiyo hospitali watakamilisha ndani ya mwezi moja, na tutaweka equipment ili tuweze kuhand over kwa county government waweze kuendesha hiyo hospitali, wasonge nayo mbele, watu wapate matibabu Tusonge mbele kama watu wa Githunguri. Neguo, munasema tumalizie nyinyi hiyo hospitali, munasema tuweke equipment ndani yake, alafu tu hand over kwa county government waweke madaktari ndani, muendelee na mambo yenu. Basi hiyo kazi tumepanga tayari, na mimi nitarudi hapa kuja kufanya handover mwenyewe maalum. Neguo, tumekubaliana. Pia watu wa Githunguri mliniambia ya kwamba tupange mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wakulima wa maziwa, nyinyi ni wakulima wa kahawa, nyinyi ni wakulima wa chai. Ni kweli? Na mimi niliwaambia mambo ya kilimo tutawafukuza mabrokas na wakora na matapeli, hata wale walikuwa wamekita mizizi huko kwa kilimo ya kahawa, wale mabroka wote tumewafukuza. Ndio mumeona bei ya kahawa tu imepanda kutoka shilingi 70 sasa imefika 110, 120, 130 mpaka 140. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu mimi mwenyewe nilisema coffee reforms haiwezi kufanyika kwa wizara, nikasema coffee reforms ikuje kwa ofisi yangu, kwa sababu wale watu wa kuteka nyara mambo ya coffee ni watu wenye uwezo mkubwa. Nikasema wakuje wapambane na mimi, na ndio sababu tumerekebisha leseni zote. Imagine ati mtu mmoja alikuwa na leseni 4, ati yeye ni mkulima, ako na leseni ya milling, ako na leseni ya broker na ako na leseni ya kununua kahawa. Ndio wamegandamiza watu na wakulima wa kahawa miaka hii yote. Lakini mimi nataka niwahakikishie, tumekubaliana na Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba mabroka na makatel ya mambo ya kilimo watoke Kenya, ama tuwafunge jela, ama waende safari hiyo ingine, nyinyi mnajua. Githunguri hoye! Githunguri hoye! Mnasema tuendelee na kazi. Ndio mimi nataka niwaulize jameni, ndugu zangu watu wa Kiambu na Githunguri, sawa sawa, hasa viongozi wa hapa, mimi nataka niwaulize kwa heshima, tuache mambo ya kupigana, tuache kupiganisha wananchi, tuache kushindana. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani anafanya kazi, nani hafanyi kazi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githunguri, si mlitupatia kazi sisi wote? Si MCA ako na kazi? Si mjumbe ako na kazi yake? Si gavana ako na kazi yake? Si mimi niko na kazi yangu? Si kila mtu afanye kazi jameni? Ama namna gani? Si ndio? Si mtihani mtatufanyisha 2027? Si ndio? Mtu akipita mtihani si anaendelea? Mtu akianguka mtihani si anaenda kulima nyumbani? Iko shida? Iko haja ya kupiganisha watu? Iko haja ya kuleta fujo? Iko haja ya fitina? Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani yetu? Ni nyinyi ama si nyinyi bwana? Si ndio? Si muliniambia nisomeshe watoto wetu? Si nimeajiri walimu 76,000? Si muliniambia nisimamie kilimo, nipunguze gharama ya mbegu na mbolea? Si mulisema tuunganishe stima, tujenge hizi mabarabara? Si mtaniuliza maswali 2027? Si nitajibu maswali? Nikipita mtihani si mimi naendelea? Nikianguka mtihani si mimi naenda kulima? Iko shida yeyote? What is the problem? Hakuna shida. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja? Gavana hivyo hivyo, mjumbe hivyo hivyo, MCA hivyo hivyo. Hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Ama namna gani jameni? Iko haja ya kupiganisha watu? Unaenda kwa mikutano, watu wanapigana, wanaumizana, nini? Why? Sababu gani? Iko haja kweli? There is no need. Wacha sisi tufanye kazi, kila mtu afanye kazi yake amepatiwa. Mwisho pale wananchi watatengenezea mtihani